Na Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na tatizo la kansa.
Ulikuwa hapa?
Tatizo la kansa kuanzia mwaka 2015.
Ndiyo.
Nilifanywa operation katika hospitali ya Rufaa Bugando Mwanza.
Aha.
Baada ya pale sampuli ile ikatumwa TMJ. Kipimo baada ya kutoka majibu ikaonekana bado nina tatizo. Nikapewa rufaa ya kwenda Ocean Road kwa ajili ya tiba ya mionzi. Nikapata mionzi 25. Nikakaa muda 2008 hali ikawa ngumu.
Bado kansa ikawepo.
Ndiyo.
Aha.
Basi tumbo likajaa. Halafu ini likajaa tena kwa 17%. Baada ya kwenda Muhimbili wakaniambia pafu limejaa maji kwa 85%, natakiwa nimiminwe maji. Waliniwekea mpira mle kwenye mapafu kwa muda wa miezi 4, nimelala pale Muhimbili. Nimekaa mle miezi 4 nikatoka kidonda hakiponi. Nikarudishwa kule Ocean Road. Akaniambia kansa imeenea maeneo mengi, kwenye mapafu, kwenye ini, hakuna namna ya kuniponya tena. Akamuita mume wangu akasema, wewe ninakuita ili uweze kwenda kumjenga kisaikolojia, mrudi nyumbani Morogoro mpaka hapo Mungu atakapomchukua. Nikakumbuka neno lako Mtume, ulisema kwake yeye aminie hakuna linaloshindikana.
Ndio.
Nikainua imani, nikapiga kambi Dar es Salaam.
Ukapiga kambi.
Kila kongamano niko hapa. Juzi nimeenda Ocean Road kupima. Kwa kweli kwa neema ya Mungu afya imetiki.
Nini?
Nimepona.
Umepona?
Ndio.
Kansa ilikuwa wapi? Mwili mzima?
Mwanzo ilikuwa kwenye ziwa, nikafanywa operation.
Ndiyo.
Baadaye ikaenea eti kwenye mapafu, kwenye ini, mara figo, yani kote ilikuwa imeenea.
Ndiyo.
Waliniambia mume wangu anirudishe nyumbani.
Aha.
Niko kwenye stage ya mwisho, hakuna uwezekano tena wa kupona.
Nyumbani wapi? Morogoro.
Morogoro.
Aha.
Na mimi nikasema Morogoro siendi, nitapiga kambi Dar es Salaam kwa bulldozer Mwamposa.
Hai. Aha. Ukasema nakataa kwenda kufa Morogoro.
Nilikataa kwa jina la Yesu.
Sasa baada ya uponyaji na ulivyo umeenda kupima lini?
Nimeenda tarehe 2 hivyo vipimo.
Nini kimetokea?
Kila kitu kiko sawa kwa neema ya Mungu.
Kansa haipo tena.
Haipo.
Nawe pokea kwa jina la Yesu. Mungu mwema, asante kwa ajili ya rehema zako na uponyaji wa mwanamke huyu. Asante kumponya, asante kuitazama imani yake. Amen.
Right now is our time to